Sijaua. Hapana. Hapana, sijaua. Mimi sijaua, nimeua. Sijaua mimi. Mimi sijaua, nimeua. Sijui nimeua, sijui sijaua.
Mimi ni mgambo wa kijiji, upo chini ya ulinzi.
Sijaua.
Mdogo wangu, lakini kwa nini ulifanya hivyo? Ona sasa umejiweka matatani. Kumbuka tumebaki wawili tu, mimi na wewe, katika hichi kijiji. Sasa ni mambo gani haya umefanya?
Dada, sikujua kama nikifanya hili jambo yatatokea haya. Haya yote Kalumanzila ndo kaniambia. Ameniambia kwamba mkunga ndo anawaloga nyie na ameloga watu wengi katika hichi kijiji. Unafikiri ningefanya nini dadangu?
Lakini mdogo wangu, hukupaswa kufanya hivyo. Ungekuja kwanza tukakaa tukajua tunafanya nini. Ona sasa unakwenda kuteketea, unaenda kufungwa. Mimi nitabaki mgeni wa nani hapa?
Sikiliza nikwambie dada, hili jambo nilifanya kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kutetea masilahi ya wanakijiji wote. Hebu fikiria ni wanakijiji wangapi wamekufa kwa ajili yake. Hili jambo la kukojoa wewe limetoka wapi? Mimi niko lazima nifungwe ili mradi hiki kijiji nimekikomboa. Tazama, ni watu wengi sana katika kijiji wamekufa baada ya kujifunga, na haya yote ni kwa ajili yake yeye. Kwa nini tulifumbie macho? Sasa mimi ndo nimeshafanya hivyo.
Ni vigumu kumsahau, ila ishatokea. Moyo utauma, machozi yatabubujika, Yote hayo ni haki yako. Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji. Ila nyamaza, acha kulia, piga moyo konde. Mungu ni mkuu, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa Mgalu, natambua hilo. Ila hii inauma sana Mgalu, inauma sana Mgalu. Dada yangu alikuwa ni kama mzazi wangu, yeye ndo alikuwa tumaini langu, yeye ndo alikuwa faraja yangu. Tazama leo hii amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Nitakuwa mgeni wa nani? Mume wangu hanithamini, hanipendi. Yeye ndo alikuwa tumaini langu, lakini hakuna chochote ninachopata kutoka kwake.
Hapana, usifute machozi, usikate tamaa. Mimi naenda kulala, ila muombe Mungu atakusaidia katika hili. Yeye ndiyo mkuu. Ipo siku tu mambo yote yatakaa sawa.
Mganga, kwa nini unamwongopea mdogo wangu?
Mdogo wako sijamdanganya. Sijawahi kusema uongo tangu nianze kubia kazi hizi. Hebu tazama, mimi nakusema uongo? Huogopi hata kumtamkia neno hilo? Yote niliyoongea kwa mdogo wako ni ya kweli. Bishekele ni mtu mbaya sana, na yeye ndio aliyekusababishia yote hayo. Labda huamini tu. Kwa nini usiniamini?
Acha uongo Bi Kalumanzira. Mtoto wangu mimi kufa ni kama ajali tu, na huu ugonjwa ni kama ajali tu, nitapona.
Hapana, niamini mimi. Hebu angalia madawa yote haya, angalia, bado huniamini tu. Nimetibia watu wengi sana kwenye matatizo kama yako, na tatizo limeshajulikana kama ni Bishekele. Mimi naweza. Ukija kwangu nakupa dawa chache tu, unakuwa sawa kabisa, na tatizo lote linaisha.
Nisikilize Bi Kalumanzira, jambo lilofanya nitatangaza kijiji kizima kuwa wewe ndo sababu ya mdogo wangu kumuua Bishekele. Nakwambia hivyo, siwezi kulifumbia macho hili jambo. Mdogo wangu anaenda kufungwa maisha alafu wewe uko uraiani, haiwezekani.
Unajidanganya tena, unajidanganya sana. Sijaanza kazi leo wala jana, natambulika kote, wananitambua. Nimekwambia hata ukitangaza kwa nani, hakuna atakaye kuelewa. Kikubwa kinachotakiwa, njoo nikupe dawa, utakuwa sawa na matatizo yote yataisha.
Naondoka, nitakachokifanya nakijua mwenyewe.
Unajidanganya, utarudi tu hapa.
Vipi shemeji?
Safi, habari?
Unaelekea wapi sasa hivi?
Yaani nipo tu nimechanganyikiwa, hata sijui naelekea wapi.
Pole sana kwa hilo kufika, pole kwa habari zile za dada yako.
Asante shemeji yangu.
Pole kwa hilo mkuta dada yako.
Asante.
Pole sana.
Asante shemeji.
Huyu bwana niliongea naye kwa yale tulizungumza pale jana pale kwako. Lakini anaonekana na moyo mgumu sana huyu bwana.
Hivi ndio ilivyokuwa mnaishi kweli?
Amebadilika sana mume wangu. Mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, ila toka nimeanza kuumwa amebadilika sana. Hanipendi tena. Najaribu kufanya kila kitu lakini hanielewi.
Pole sana shemeji, usilie shemeji yangu, pole sana.
Asante shemeji.
Pole sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Usilie shemeji, haya ndio ya kawaida, ni mambo ya dunia.
Wewe ndo Kibwana. Si ndio maana yake? Unanisikia sikia mtu mke wangu. Ovyo ovyo unanisikia sikia tu mke wangu. Inakuwaje? Kibwana, Kibwana, naona unanipanda kichwani eh? Unamtomasa Tomasa mke wangu Kibwana. Kibwana, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane Kibwana. Hivyo wewe unajifanya una ushauri sijui nini, sijui umpe hospitali, kumbe unanigeuka eh? Unanigeuka, si ndio maana yake? Unanigeuka kwa mke wangu eh?
Hapana Masumbuko, huyu mimi ni kama dada yangu. Umenielewa?
Ah? Kama nani?
Huyu kama dada yangu.
Ah, huyu mimi kama dadangu, kama siwezi kwa wewe unamshikashikia nini mke wangu? Hivyo wewe au ujisikii kinyaa kwanza anavonuka huyu, hebu muangalie anavonuka. Yaani mikojo mavi anatembea nayo. Kwani wewe umekuwa mende au umekuwa mdudu choo? Tena ushindwe kabisa kumfuatafuata mke wangu. Sawa eh?
Masumbuko, kuwa na adabu. Nimekuvumilia sana. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Nimeshakwambia huyu kama dada yangu mimi. Kwa nini unanipanda kichwani?
Sikiliza nikwambie kitu. Huyu ni mke wangu mimi. Sawa eh? Na sipendi tabia hiyo ujirudie tena. Nitakufanya kitu kibaya hapo utaona mimi mbaya ujue.
Afu maneno yako ya kashfa. Unamdhalilisha huyu bwana.
Namdhalilisha nini mke wako? Mke wako na wewe utindo wako umalaya umalaya mimi sipendi. Sawa eh? Sipendi mambo yako umalaya umalaya bwana. Sawa?
Nisikilize Masumbuko. Maana nimekuvumilia sana. Umesikia? Mimi usitaki kunisingizia kwamba natembea na mkeo. Masumbuko, mpaka nashindwa kuongea. Mpaka nashindwa kuongea Masumbuko.
Wewe sikiliza.
Unanivunjia heshima mimi.
Ngoja nikwambie kitu. Yaani wewe unanipadikia mimi mbele ya mke wangu, ndio maana yake. Mimi nimekukuta na mke wangu, alafu unajifanya wewe kunipandisha mimi. Nitakuchinja chinja. Mimi sio mtu mzuri hapa kijijini, wote wananijua mimi sio mtu mzuri.
Tutaharibiana ujue Masumbuko.
Haya, niharibie. Yaani wewe uko na mke wangu uniharibie mimi. Si ndio maana yake? Yaani wewe nitakufanya kitu kibaya. Unajua ni mke wangu mimi eh? Ni mke wangu mimi. Yaani wewe unanitisha mbele ya mke wangu. Unanitisha mbele ya mke wangu. Alo, nitakuumiza, nitakuumiza ujue. Huyu ni mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Hebu nenda hapo bwana. Hebu toka nini? Nitakuchinja mimi. Na wewe sikiliza, sikiliza Vintishi. Nakuheshimu sana, sawa eh? Nakuheshimu sana Vintishi, hebu twende huko. Twende huko. Wewe wa kutembea na Kibwana, si ndio manake?
Hapana mume wangu Masumbuko.
Wewe wa kunizalilisha mimi hapa kijijini, si ndio manake?
Hapana mume wangu. Hapana.
Hivyo wewe hivyo mke wangu, unachotaka ni nini sasa eh?
Hapana mume wangu sitakwenda.
Unataka nini?
Mume wangu.
Unaleta malaya kwenye nyumba yangu.
Msamaha mume wangu Masumbuko.
Ndio, wewe ndio umeniletea hili gonjwa. Unataka kuniua mimi eh?
Hapana mume wangu.
Unataka kuniua. Na kuuliza unataka kuniua.
Hapana mume wangu.
Mimi nitakufanya kitu kibaya ujue. Sawa? Usilete masiara. Nitakufanya kitu kibaya mimi.
Hapana mume wangu, hapana mume wangu.
Sawa? Eh? Wewe unanisaliti mimi hapa kijijini. Unanisaliti mimi jamii yangu, yaani jamii yote hivi nione mimi fala kabisa bwana.
Kaka acha.
Ah, huyu ni malaya. Huyu ndugu yangu, huyu mwanamke ni malaya. Nimemfuma na Kibwana huko barabarani.
Sawa, punguza hasira.
Inaonekana Kibwana ndo aloleta ili gonjwa humu ndani. Huyu mwanamke anajikojolea kojolea tu, magonjwa kayatoa huko hapa analeta huko, mimi kanisababisha nimkose mtoto.
Punguza hasira zako kaka, utamuua. Punguza hasira zako kaka.
Nitamfanya kitu kibaya ujue. Subiri.
Nyamaza bwana, si unajua mtu mwenyewe. Nyamaza shemeji yangu. Ah, shemeji yangu.
Bwana mimi bora hata nimalize. Nimalize. Haina haja ya kukaa na mtu kama huyu.
Punguza hasira zako kaka. Ah, kaka.
Wageni na huyu nikae wa nini? Kunanuka huko mikojo, hapo analetea mambo malaya tu. Nitamaliza tu mimi huyu. Nitakuchinja ujue, usilete masiara.
Kaka, basi, basi, basi.
Sawa? Usilete masiara. Mimi nitakuchinja ujue. Wewe mwanamke malaya wewe. Wewe mwanamke ni malaya sana wewe.
Acha hili kaka.
Mimi najua ni mume wako.
Naomba, naomba.
Unaniumiza.
Naomba hili kaka. Acha hili.
Kibwana.
Naomba hili.
Mimi nitakuua ujue. Ah. Mwangalie, mwanamke una taya bwana. Ukiniacha tu nimalize mbali bwana. Wewe mwanamke gani?
Basi nyamaza, usilie sawa? Si unajua mtu mwenyewe ana hasira sana huyu. Nyamaza. Sawa shemeji.
Usilie shemeji yangu. Ah, nyamaza. Futa machozi.
Dada.
Ah, mdogo wangu.
Be.
Karibu. Ah, mdogo wangu.
Hivi dada, mbona unaonekana kama unaumwa?
Mdogo wangu, kiukweli mimi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena hayo dada?
Kiufupi mdogo wangu,
Mtoto kazaliwa lakini kafa.
Yaani mkubwa mzima unajikojolea kojolea tu, yani hata una adabu. Na tumekuwa kama nguruwe. Maanake unakula hapo hapo, unalala hapo hapo. We mama, mbona mchafu hivyo? Hii nyumba humu si chooni humu. Kuna nuka vibaya mno. Na mimi nishakuja kujisaidia na naondoka. Eh? Hivyo ungekuwa na huruma, si ungeanza kujitibia magonjwa yako ya kujikojolea. Usinipande kichwani, naomba uniache na ukome kunifuatilia fuatilia sana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana dadangu, nakuhurumia sana.
Nashukuru mdogo wangu, mimi nishazoea, naamini tu nitapona. Kama ni uchawi basi utashindwa.
Hapana dadangu, kwa jinsi ulivyonihadisia hata mjini ugonjwa upo. Ugonjwa huu unajulikana kama fistula, unatesa sana wanawake baada ya kujifungua. Ila kuna hospitali zimejitokeza zinatibu magonjwa haya. Mimi leo nitaongea na shemeji, aniruhusu niondoke na wewe au tuende wote mjini ili ukapate tiba hii. Naamini ukifika huko basi utapona.
Nitashukuru sana mdogo wangu, maana hali ishakuwa tete. Na kuhusu swala la kwenda mjini, sidhani kama shemeji yako atakubali. Labda umwambie wewe, lakini mimi
Usijali dada, mimi nitajaribu kuongea naye na imani atakubali.
Aya, sawa mdogo wangu. Karibu basi, peleka begi ndani.
Wewe mzee wa busara hauna lolote. Usipende kumuingilia ingilia mke wangu. Usijifanye wewe mshauri na saa na kuona sana bwana Kibwana. Kibwana, nitakufanya kitu kibaya. Mimi sio mtu mzuri ujue. Hapa kijijini wananijua mimi nani nani. Nitakuchinja.
Masumbuko, ujue mimi nimekupotezea na sitaki kuongea na wewe. Na hilo unalijua kama muda mrefu mimi na wewe hatuongei kwa sababu ya upumbavu wako huu. Sasa nakwambia ukiendelea nitakuonyesha. Nitakuonyesha, na kama upumbavu wako watu mkeo wamfanye nini sasa? Kwa ule upumbavu unaonyesha mkeo watu wamfanyeje?
Ah, Kibwana, usimtaje mke wangu. Mimi sio mtu mzuri.
Wewe unasema
Hapo ukae mbali na mke wangu. Sawa eh? Ukae mbali na mke wangu.
Sasa sikiliza, mimi mke wako nitamchukua kweli. Maana kila siku mke wangu, sasa mimi nitamchukua kweli.
Unasema?
Nitamchukua kweli.
Wewe unaweza kumchukua mke wangu?
Namchukua.
Nitakufanya kitu kibaya.
Anifanye.
Wewe unaniweza mimi? Mke wangu wewe. Bwana Kibwana, nitakuumiza.
Mimi ndio Upumbavu nini? Niachie.
Haiwezekani swala kama hilo bwana.
Niachie.
Haiwezekani.
Mimi ndio Upumbavu nini?
Nitakuumiza.
Niachie.
Haiwezekani.
Huyu kila siku
Usilete mambo ajabu.
Acheni upumbavu tayari keni. Sasa hivi nitakuwekeni ndani.
Yaisha. Unaona? Na wewe mshukuru mgambo. Mimi ningekufanya kitu kibaya we. Nasubiri tu. Wewe. Mimi haki ya Mungu lazima nitoe mshipa.
He, mme wangu.
Nani mme wako? Nani mme wako? Ndio kilichokuleta hapa. Mme wangu, mme wako nani?
Hebu ache masiala mme wangu naye.
Unaionaje hali ya ndani?
Usikii mikojo? Au na wewe ndio umekuja kuongeza chumba cha pili kule? Maana yenyewe familia yenu nasikia wote vikojozi nyinyi. Mnajazana jazana tu vikojozi wakubwa nyinyi.
Shemeji, hem njoo kwanza tuongee.
Unasemaje?
Shemeji, hali ya dada kwa ukweli sio mzuri. Ugonjwa huo aliokuwa nao unaitwa fistula. Ni ugonjwa unaotokea wajawazito wakati wametoka kujifungua. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana unipe ruksa mimi niondoke na dada mjini au tuondoke wote, mradi dada akapate tiba. Maana kule kuna hospitali zinazotibu ugonjwa huo.
Ah, umekuwa mshauri na saa eh? Sasa kama umekuja kumchukua dada yako mchukue. Mimi nishachoka hii mikojo humu ndani. Nimechoka. Nyumba imekuwa kama choo. Mimi sio mende bwana. Mimi naitwa Masumbuko. Eh? Au unaona mimi mbili samavi? Haya. Ngoja nikuletee dada yako ndani muondoke naye. Toka, toka, toka. Hebu toka bwana. Na wewe mzoga wako huyo. Sawa eh? Wewe si unajifanya mtu wa nani, mtu wa maneno maneno mengi, mshauri na sasa ndio manake. Haya mchukue, mimi nishatoka kukaa na mikojo humu ndani. Sawa, hii ni nyumba, hii sio choo. Wala mimi sio bimbili samavi, wala mimi sio mende. Nishachoka. Magodoro nyeku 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 nyeku, mikojo, miaja mikubwa umo umo. Jamani, hii ndoa ndoano. Haya, ondokeni.
Sasa tunaondoka, ila naomba begi langu.
Sawa, jina naomba. Kwani begi kitu gani? Ah, kwa ajili ya mikojo, wewe subiri. Haya sasa. Begi hilo. Haya, nendeni huko Tandale. Nimetoka mjini, nimetoka mjini, nimetoka mjini. Haya sasa wote nyinyi vikojoji familia yenu nyinyi.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Au kwa sababu ya ile gonjwa ambalo nimelipata? Kumbuka ni wapi mimi na wewe tumetoka. Mbona zamani haikuwa hivi? Wewe ndio ulipaswa uwe msaada wangu mkubwa, lakini leo hii unanitupa kama tambara bovu. Kwa nini lakini mume wangu? Nimekosea nini kikubwa mpaka unanichukia kiasi hichi? Sawa. Mimi naondoka.
Hii nyumba sio choo hii. Angalia mikojo, shenzi nyinyi.
Ateseka mdogo wangu.
Mbwa, nyama, nguruwe nyinyi. Na niharibie magodoro yangu tu humu ndani humu.
Mimi nikiuza zao la korosho nitakununulia nyumba hapa, nitajenga nyumba nzuri kabisa.
Utanipa kweli au unaniongopea?
Mbona wewe uamini kama mimi naweza kukupa? Wewe ngoja nikafungue kwanza nimwangalie huyu ni nani. Ah, karibu bwana. Karibu ndugu yangu.
Wewe ni nani?
Ha. Bwana nifurahishe ndugu yangu. Umekuja kutaka kujua watu wanaoishi hapa ama umekuja una shida zako binafsi?
Namhitaji mpenzi wangu Kidawa. Kidawa mpenzi wangu. We Kidawa. Ah, mpenzi wangu vipi?
Kuhusu nini?
Lazizi.
Lazizi wako nani? Lazizi wako nani Masumbuko?
Ah, mpenzi wangu, mbona unanibadilikia hivyo tena?
Mpenzi wako nani? Nani mpenzi wako Masumbuko?
Ah, mpenzi wangu, mbona unanibadilikia hivyo tena?
Ongea vipi kuhusu nini?
Kuhusu mapenzi yetu, nimekuja leo. Mimi jana nilichelewa. Usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi nimemwacha mke wangu kwa ajili yako.
Ujinga wako. Ujinga wako ndio uliokuponza.
Mimi leo mjinga kweli kila mimi mjinga kwa ajili ya huyu polisi mgambo huyu wa kijijini unaniita mimi mjinga. Hivyo wewe nani amekwambia uje hapa kwa mke wangu? Wewe siende ukalinde mashamba huko. Usinifanyie hivyo Kidawa bwana, usinifanyie hivyo bwana. Huyu achana naye mbugaluga tu huyu bwana.
Ikiwa umeshindwa kumjali na kumthamini mke wako, huwezi ukanithamini mimi. Sawa? Umenielewa? Na wewe huwezi kuwa na mimi. Na naomba uondoke. Umeshindwa kuthamini, umeshindwa kuvumilia mikojo ya mke wako. Utaniweza mimi? Hmm?
Hamna bwana mpenzi wangu bwana. Yaani naomba nionee huruma.
Masumbuko. Ondoka. Ondoka kwangu Masumbuko. Na ukiendelea kukaa hapa nitakupigia kelele za wizi. Naomba uondoke. Unasubiri nini hapa?
Afu mjomba wewe, mjomba wewe, mjomba wewe, mjomba wewe, angalia nitakufanya kitu kibaya ujue. Nitakufanya kitu kibaya ujue. Oho.
Wewe huwezi kuona mtoto mzuri kama huyu. Anapaswa kuwa na watu kama sisi bana. Eh? Mtoto mzuri kama huyu wewe uwe naye kweli? Eh?
Sawa Kidawa. Sawa. Sasa hapa kuniumiza mimi.
Ah, nenda basi, nenda.
Sasa Kidawa usinisukume bwana.
Ah, nenda.
Nyingine bwana, mjue kulea watoto vizuri, sio mnakuwa tegemezi tu.
Ah. Nenda kafue
Sasa wewe mwenyewe sio tegemezi hapa kwako. Nyumba nimejenga mimi na sawa Kidawa.
matambaa mikojo na kusubiri uko kafue.
Ah, hizo sasa kashfa hizo. Hizo kashfa yule mke wangu bwana.
Kashfa nini? Mtaua asiyejua kama mkeo kikojozi nani? Nani?
Mimi nashukuru.
Nenda kafue mkojo bwana we. Ah.
Kumbe mke wake kikojozi. Ah. Ndugu yangu mke wako kikojozi bwana. Mambo.